TikTok watu wanafikiria ati matusi should be even.
Tuna call upon guys, Mwaiven, najua uko Nairobi.
No, it should not be.
I can meet you tomorrow. Tuangalie vile utasaidia Mwakio, tuende tutoe Mwakio. Asilale huko kesho tena. Please dan Mwakio, nani Mwaiven, tafadhali. Usamfundisha adabu tafadhali. Please. Dada zangu, dada yangu. Wacha nikuambie, umjua Mwaiven shida yake ni anapigwa fitina na enemy wa Mwakio, akina Dana Rose. Me I'm not afraid to sema because that Mwakio alikutusi mahali, so there's no need umepata opportunity ya kusupport sasa. Dan Mwakio ni wenzetu. Guys, mimi nimejitolea. Nitatafuta nani? Nani Mwaiven kama uko hapa? Please. Nitatafuta kesho tuone vile mtasettle hii issue. Iishe na usai mtawezi tusiana tena. Tafadhalini. Because hii ni TikTok. Mbona tuwapelekana mpaka kwa kotini? Mbona? Dada Rose, please. Kama unajua uko na shida na Mwakio, talk to Mwaiven. Please, tutoe Mwakio kwa cell. Dana,
Mali safi, wacha nikuambie, mi sijui kwa nini unaniweka on the spot. Unaelewa, I'm not the only person that Mwakio has wronged on this platform.
niliona record zako wakati Mwakio akishikwa mkibile mlikuwa unaongea kwa life ya Even, Mwaiven.
Mimi nimesema let the law take its course, okay? Na nikasema TikTokers should stay away from trying to affect a case yenye inaendelea because amsaidii hiyo kesi.
This is public interest case. Wacha nikuambie Dana Rose. This is Dana Rose, mimi nimeshikwa mara mingi, I know laws. Hata kama mimi mjinga, I know laws. This is my motherland and I know laws. I know this the law of my motherland. Hata kama sijasoma hivyo. First of all, Mwakio hajaua mtu. That's number one. Mwakio kesi yake hajaua mtu. Ako na right kuachikana na police cash bill. Mbona Mwakio hajawachikana na police cash bill? Mbona OCS ananyima Mwakio cash bill?
Nyima hajafikisha kwa OCS, atafika kwa OCS Nairobi because Mwakio alikuwa mabusi wa Nairobi. Watu wa Nairobi ndio wamemchukua sasa.
Na mbona nani huko bila kunini? Wacha nikuambie. A police when you do arrest na kesi hiyo ya huko, huo mtu afaa pelekwe with immediate effect. Mali kesi iko. Sisi maduazi.
Necessarily.
Mali safi, mali safi.
Eh?
Let me talk. Mi pia mi natukanaga watu sana, lakini unaona hii tunashinda hapa tukisema sijui oh, kila mtu ni bully. Yes, everybody is bully including myself. Unaelewa?
Wewe uliibia watu na Lady Jacqueline.
Hata wewe juzi. Yes, hiyo ndio tuliiba, tunafaa kupelekwa jela. Si ni waizi. Hiyo nao tujakataa na tuliibia watu. But hii ya kutukanana, tukitukanana guys, tukae tukijua kwamba tuko na ndugu zetu hawako hapa kwa social media. If they decide kwenda kukupeleka polisi kwa sababu umetukana mama ya mtu, ni wao, sio huyu mtu ambaye ati umemshtaki. Let us also be very keen na matusi ambayo tutafanya. Mimi labda nimezoea kutukana na mama yangu. Kuna dada yangu ako na uwezo hata kubali mamake atukanwe, akupeleka jela ama kotini, we have nothing to do about it. Let the law take its course. Alafu pia tukitukanana tujue kuna leo na kuna kesho. Jifiche kama vile Malisafi amesema na ukuwe na pesa.
Ramamuli tumeagree kutusiana iko na consequences.
Thank you.
Hiyo watu wa tell you bullying people iko na consequences.
Yes.
Because mimi nisapitia hii. Tafadhali. Iko na consequences and Mwakio is already learn mistake yake. Guys, mimi nasema hivi, najua mko hapa mnanisikia.
Amekuambia hivyo.
Mwaiven kama mnanisikia. Mimi personal kama Mali Safi nitakutafuta. Nisipokupata mimi nitaenda police station, nimezoea huko. Umeona? Nitatafuta lawyer, mimi nitatafuta Mwakio lawyer. Nipeleke hata kama atamlipa, but lawyer yangu aisalipa baadaye. Mimi kwanza niko na lawyer inatoka kwa advocate kubwa sana, if you guys don't know. So,
Angalia Mali Safi, Mali Safi. Tuache tuongee tu kwa watu wazima. Unajua ukienda polisi kustaki mtu, mimi nimeshikwa mara nyingi, umeshikwa mara nyingi, Boskari ameshikwa sijui. Ukishikwa kitu ya kwanza unaambiagwa, mnaweza zungumza na huyu mtu ambaye amekushtaki. Nikileta kiburi kwa sababu nataka kuonekana TikToker, nataka kuonekana watu wengine, hiyo ni problem nyingine.
Ni ukweli.
Sawa.
First of all, Rafamuli, unaambiwa if you can, kama umefanya bullying public, unaambiwa if you can, the demand Hata lawyers wanakuandikia hapo. Simama kama mimi kibuli mtu kwa podium, unamwambia enda usimame hapo uombe apology. Umeona? Na ukiitwa sema mdomo iliteleza, pole. Ikisa unaweza kuumana.
Haya guys, nataka kutangaza hivi.
Hata koti Rafa Muli, hata kotini ya Kenya ukipelekwa na uombe koti msamaha, inarudi ni kesi yako inabonda hata inarudi nyuma.
Rais, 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 rais mtukufu. Rais mtukufu. Rais mtukufu, rais mtukufu, acha nikwambie kitu. Sasa vile Mwakio ameshikwa na anatukanaga matusi mabaya, vile vile pia shikeni Swalehe,
Swala ametusi nani?
shikeni Swalehe pia guys. Wezi kushika mtu mmoja tu.
Dada Rosa amekimbia.
Yeye amekimbia, nataka kumwambia sasa huyu nani?
Dada, na wacha nikwambie.
Huyu Diana. Nataka kumwambia Diana.
Mimi wacha nikwambie, mimi I know Mwaiven. Mwaiven alikuwa anataka kufunza tu nani? Mwaiven alikuwa anataka kufunza tu Mwakio adabu. But people surrounding this case now is the problem. So people wamepata opportunity wenye walietiwa, wenye walichukuliwa.
Wacha kwambie kitu mali safi. Acha kwambie kitu mali safi, acha kwambie kitu.
Moli, wacha nikuulize Moli,
Ngoja ngoja kidogo wewe.
ameshikishwa mara ngapi? Mwakio ameshikishwa mara ngapi na kina Mwaheaven tukiwa Facebook?
Niliona kutukana dada yangu wewe kwanza, usiniongeleshe. Kitu ya kwanza,
Dada wako mgani?
Usiongeleze boss wangu hivyo. Hiyo naweza kudrop wewe uende ulale
Dadako mgani?
unaona huyu Masesi.
kijiji.
Hai, Mwandu weke Muli,
Haya sawa sawa.
Rafa, don't talk to my boss like that.
don't come in between. Kwake in between fights ya andu angi. Why?
Mwambie this and this and this and this tunaenda. Because hakuna right kama Mkenya mwenzetu.
Yes, ni Mkenya mwenzetu kabisa tukatai. Lakini mali safi, wewe uko na ndugu zako, si ndio?
Eh?
Angalia mamako akitukanwa, wewe ujali, mimi sijali mamangu akitukanwa. Lakini uko na ndugu yako anashindwa, mamako atukanwe kwa nini? Babangu atukanwe kwa nini? Akichukua sheria, mtaanza kusema huyu ni mtu wa serikali kweli? Hiyo ndio swali tu.
Hiyo ni mbaya. Wacha nikwambie hiyo ni mbaya and hiyo mimi nataka kukemea guys. Mimi hata situsiki siku hizi na mama za watu. Matusi ni mbaya guys and matusi have consequences. Hiyo nayo nimeaccept.
Koma, koma, koma. Juzi tulikuwa pale kwa platform ukakuja juu kaniambia kwa mamako. Si ni kweli?
Ngoja, ngoja, si unanitusi iwe pia ni kutusi.
Si ni kweli?
Nasema ukweli, matusi have consequences kusema ukweli.
Ah ah, siwezi kutukana hiyo.
So guys, let us handle this issue.
Eh.
It's already happened. Mwakio amesa Mwaiven, please, najua unanisikia. Tafadhali dada zangu, dada yangu, we ni best yangu please. Tutafutane tu tuangalie vile utasaidia Mwakio. Mwakio onekana pia. Mwakio wewe unatusi watu alafu unalala police station kama gari ya imepata accident.
Ngoja tuseme ukweli, ngoja tuseme ukweli guys. Mimi nataka kusema ukweli, ukitaka kunishukisha utanishukisha. Iko hivi. Guys, kama uko na mdomo kutukana wazazi wa watu, kama inawezekana huyo mtu afungwe miaka 15 aende akaozie jela. We don't care bwana. We are tired.
Wow, Rafa Muli.
Mshukishe ukitaka.
Hayo ni maneno
Mshukishe.
Rafa Muli unaongea
yako, hayo ni
Kwendeni bwana.
because hayuko Kenya.
maneno yako. Kozi Mwakio, wewe Rafael Muli ulipokuwa jela, Mwakio ndo alisimama na wewe. Hakuna mwenye ambaye alisimama na wewe isipokuwa Mwakio.
Akuja nimregeshe pesa yake. Ah, afungwe bwana, wafungeni bwana.
Mwakio alisimama na wewe,
Umezoea sana bwana. Umezoea sana bwana.
Wait, Rafa Muli, si Mwakio
Mwakio alisimama na wewe. Wacha
Yes,
alisimama na wewe?
kuongea vibaya, wacha kuongea vibaya, wacha kuongea vibaya.
umezoea bwana. Hata mtu mwingine akitukanana. Uliona ile nyamazishe takataka imeingia hapa hata haina masomo.
Mwakio alisimama na wewe sana ulipokuwa jela.
Ngoja kuulize kitu. Mali safi, ulisikia ile matusi tukanano na kina Choku na Mwiti leo? Ulisikia leo?
Ulitusiwa?
No, ulisikia vile tulitukanana leo?
I was not aware.
Uwi, ungesikia haki ya Mungu ungekimbia. Everybody hapa wanatukanana, but kama mmoja angetukana mwingine achukue sheria hapo sasa. Unaelewa? Sasa brother yake Mwiti akitaka kutaka kusuu Choku anaweza msuu. Mwiti akitaka kusuu brother mtu ni hivyo.
Rafael Muli usiongee ukamaliza. Rafael Muli usiongee ukamaliza.
Toka hapa bwana. Unaelewa? Ni tofauti kabisa.
Mwakio alisimama na wewe ulipokuwa jela.
I don't care bwana.
Usiongee. Yeah, you don't care because yes, we
I don't care. I don't. Yeah, I don't care. Wewe
Rafa Muli, Rafa
know you don't care nothing.
unajitokeza.
Muli,
But
Si story yangu
Rafa Muli,
remember Mwakio alisimama na wewe
unajitokezeaga.
Rafa Muli.
Nasema mtu
sana ulipokuwa kwa jela, umefungwa
No one is clean
yoyote afungwe.
gerezani.
kwa hii app. Rafa Muli, no one is clean kwa hii app.
Wafungwe. Hakuna.
Hakuna mtu clean.
Hakuna mtu wa clean.
Hakuna. Even you.
Yes, hakuna mtu.
Wacha nikwambie, wacha tuende kwa Biblia kidogo.
Hakuna mtu iko kelele, lakini usiongee ukamaliza.
Rafa Muli.
Toa utozi hapa wewe.
Usiongee ukamaliza.
Rafa Muli, Rafa Muli.
Yes. Naam.
Wacha tuendelee kwa Biblia kidogo.
Tuende kwa Biblia.
Wakati ule mwanamke alikuwa malaya, alipelekwa kwa Yesu.
Yes. Akawa anapigwa nini? Anapigwa mawe.
Alipigwa, alikuwa kama anataka kupigwa mawe.
Naam.
Yesu akaambia, wakaepeleka huu mwanamke kwa Yesu.
Yes, apigwe mawe.
Akamuuliza Yesu, Huyu amechokeza na umalaya, tunataka kumpiga mawe.
Naam.
Yesu alijibu aje?
Yesu alisema
Kama hujaifanya dhambi, kwa the first person kuchukua mawe kumrusia.
yes. Huyo huyo Yesu, huyo huyo Yesu ndio alisema kwamba ukipigwa pande hii regesha kwa pande hii ingine, sawa sawa.
Rafa Muli, tumekubali Mwakio alifanya makosa.
Mimi ni Mkristo kushinda. Malisa, mimi ni Mkristo kushinda.
Eh?
Ni kweli?
Aha.
Alisemaje? Ukipigwa kofi hapa, mpatie ingine akupige, sawa?
Aha.
Huyo mtu anakudunga kisu, mgeuzie matako ingine akudunge kisu tena. Kweli?
Sahi amefunza adabu.
Kama kweli Mwakio kile alichofanya kuhusu Rafael Muli, basi Rafael Muli usingeongea venye unavyoongea sasa hii.
Watu hawana akili wanyamaze. Watu wanyamaze. Toa gasia, toa gasia mali safi. Anataka kuifanya nikuwe yangu. Toa gasia mali safi. Mali safi tuongee kama watu wazima.
Bado bado ni ghasia ya wapi?
Sasa mali safi, mbona mmekuja kutukanana tena? Sio, ni maongezi, sio matusi tena.
Yeah, amekuja kutukanana kwa nini?
Hapana, hata Rafumuli pia unamwita gasia huyo demu.
Na
Anita
Yaani gasia kawaida
Marafiki
mtu kama
hiyo story inatoka.
tena wewe unamtusi.
Yeah.
What is this?
Rafa, Boscan.
Tunaongea okay, natukanana, nipeleke jela mimi.
Boscan.
Sasa story ni nyingine
Boscan.
Okay, mali safi.
tofauti.
Mali safi, sikiliza, mbali na maongezi.
Boscan, mimi nilifungua hii live tuangalie vile tunasaidia Mwakio.
Mimi sitaki
I don't know.
Sikiliza, sikiliza mali safi, nataka kushuka, nashuka.
masifa, naongeaga ukweli. Mimi don't want.
Nashuka mali safi, ngoja nishuke. Nasema hivi, Mwakio yuko Nairobi sasa hivi.
Shuka.
Kama mnajadili mambo, mjadili namna ya kumsaidia na sio kumjadili kwa mambo ambayo yanaendelea. Yuko
Exactly.
Yeah.
Nairobi na anahitaji bond. So tujadili kile ambacho mnatakiwa kumsaidia na sio kuzungumza, sio alitukana, sio alifanya nini.
Yeah, so guys,
Inatosha bwana.
Mali safi.
mimi I'm willing tomorrow kwenda
Mali safi.
Fungua hapo watu wamchangie watoke.
kuangalia Mwakio. Guys, mimi
Mwakio hajapewa cash bill, si ndio?
hajapewa cash bill, lazima I think hakuna ya pili, I think Mwakio ana lawyer.
Sisi nasema ametoka.
That's number one, because Mwakio kama ingekuwa na lawyer angefika mahali imefika. Number two,
Lawyer wake ako na mimba, lawyer wake ako na mimba mali safi, tushapigia lawyer tayari.
Rafa Muli, can we have conversation please?
Okay.
Tafadhali. Najua wewe ni enemy wa Mwakio, please. Okay, mimi the look of things, number one, kama mimi mtu niko na experience. Number one, Mwakio ni kama ana lawyer. Number two, hakuna, ni kama hakuna familia aliangalia Mwakio hata kwa Mombasa, Mwakio angetolewa. Umeona? So Mwakio leo mchana Mwakio ameletwa, Mwakio ako Nairobi na sijui ako police station gani.
Okay. Si nilisikia mtu alikuwa anasema anaongea na yeye alimuona somewhere today on FYP.
Wacha nikuambie, hii TikTok iko na propaganda.
Sikumbuki.
TikTok sahii hata tuko live hivi, watu wanapenda kujifanya.
Bado.
Walisema ametoka, amejificha.
Okay.
Si walisema wametoka?
Mwakio, okay.
Wewe walisema ametoka.
Mwakio alisema okay,
Mwakio hajatoka.
Yeah.
Mwakio aliamua liwe liwalo kotini, wacha aende kotini, maanake watu wameshamzoea vibaya, watu washamzoea, wanatukanana hapa ndani, kesho wanampeleka polisi. This time Mwakio amesema wacha twende kotini, wacha twende kotini, cause watu wameshamzoea vibaya.
Wewe uliongea na Mwakio saa ngapi?
Umeona?
Wait, ngoja Anita, wewe uliongea na Mwakio?
We, Anita, is that true? Alisema hivyo?
Mwakio alishasema kutoka kitambo, akasema hakuna mambo sijui eti nitapiga polisi, sijui kesi ishe.
Sasa uzo kumharibia kabisa. Watu tunapanga kumchangia wewe ushaharibu.
Sahii kama mtu atanipeleka polisi, wacha nipeleke polisi, tuende kotini, story ishe.
Wait, nani aliambia nani?
Tunapanga kumchangia.
I don't think kama mimi
Mwakio amesema hii kitu mara nyingi sana hapa, ameshasema mara nyingi sana hapa. Uliza comment hapo atakwambia. Mwakio alishasema watu walishamzoea.
Mali safi.
Kitu kidogo ameshakimbizwa polisi, kitu kidogo ameshakimbizwa
eh?
Wewe jitahidi kesho, between tomorrow and Monday you find out the truth.
polisi. This time Mwakio ameshaamua, wacha kama ni kesi kotini, wacha iende kotini.
Ukuje utuambie, si ndio?
Yeah, mimi kama nimejua police station yenye yuko, guys, kama wewe ni familia ya Mwakio, please make sure you DM me.
Mm.
Na mimi wacha nikwambie because mimi ni TikToker. Mini bide.
Mm. Yeah.
Mimi ingetafuta mwa even niangalie vile tapata peace kwa hii those two people. That's number one. Because hata akitolewa na cash bill, hata tuamua tuchange hapa tutolewe na cash bill, kesi bado inaendelea.
Guys, yeah.
The best way kutafuta mwa even tuangalie kama wacha nikwambie, wakati nilienda kutoa Baina Softy nilitafuta Violet. Umeona?
Mm.
Wakaagree hakuna kuchara sana TikTok tena, na waliagree hivyo, na hakuna sahi mtu amepelekwa polisi tena. Mimi according to me, ninge the first ball si ati kwenda police station. Mwaiven kama atakubali Atafutwe, tuangalie, tuone vile wanataka, itakuwa better.
Nilisikia Mwaheaven akisema yeye hakumshtaki, ameshtakiwa na bwanake na mtoto wake.
Yes, nani Mwaheaven alisema sio yeye amemshtaki.
Alisema she's not involved, ni bwanake na mtoto wake.
Sasa tutasemaje Mwaheaven aongee na yeye, aongee na hao watu na yeye mwenyewe anasema si alimshtaki.
Alafu bwanake Malisafi, bwanake ajui Kizungu na wewe hujui Kiswizi, sasa itakuwaje? Negotiation.
Wacha nikwambie vile itakuwa umbwa hii.
So
Hivyo ndio vile itakuwa ghasia. Mimi ukuja kunibembeleza eh?
Thank you, Malisafi.
Hivyo ndio itakuwa. Raramuli, hivyo ndio itakuwa umbwa. Mimi ukuja kuniambia upuzi zako hapa.
Anita, Anita, sasa kwa sababu sasa si nani Angola anaongeanga Kizungu, lakini Anita sasa si basi mi I can
So guys, wacha nikwambie mafans wa nani please. Mwakio pia sijui kama mbona ongei. Guys, I think mtu akiwa police station na kuna watu wanamuona. Mwakio anapata family, Mwakio ana watoto.
Ameletwa Nairobi.
Hata huko mtu wakati alikuwa Bamburi, kuna mtu alimuona kwa hii app atuambie what's going on. Why is the family can help us? Tusaidie Mwakio. Oh, thank you baby girl.
We Malisafi, wewe ndio uko Nairobi na unajua vitu mingi sana za Nairobi.
Familia wako wapi?
Wewe between kesho.
Already Mwakio alishasema na alishasema mara nyingi, watu wamemzoea vibaya, watu wanamtukana, yeye akijibu anamkimbiza polisi, na yeye mwenyewe alishaamua wacha liwe liwalo, kama ni mambo ya kotini, wacha iende kotini, kozi watu walikuwa wameshamzoea vibaya. Kitu kidogo Mwakio amepelekwa kotini, analipa, anatolewa.
Na wacha nikwambie Anita mja wewe Anita umejua ukunywa changa kama nyakwar janeko. Wewe hujui mambo ya Kenya. Wewe kunywa changa zako na uko juu jamani takataka hii. First of all, drop na hizo takataka zako unasema umbwa. Get the shit out of here. What the fuck? Tunaangalia vile mtu anasaidiwa wewe na sina alisema ya nani?
Sidhani Mwakio, hata Mwakio kama alisema hivyo aje. Guys, wewe Malisafi,
Walikuwa wanasema kuentertain watu.
enda kesho ama Monday by the time ukuje utuambie, tuletee ukweli hapa tujue.
Umejua the problem is number one, Chinedu umeona hapa. Chinedu number one, watu wa usiende police station watu you know you are right. Anga enda police station if you are going to solve issues. Don't go police station, you know you are right. You will never get help. Number two, sisi ni wa TikTokers. Don't go there na kamera. Hakuna polisi atakubali mzungumze ukiwa kwa kamera.
Yeah.
Because with the way uko na right yako na pia vivyo vivyo vya mapolisi wako na right yao. But mimi kama Mwakio ulitusi family hii family vibaya sana. Unge bila uliambiwa ombe msamaha ungeomba msamaha. Bro ya mwa even.
Ai, mali safi, lakini nyinyi wote, all of you guys are toxic. Nani hajatukana na hii TikTok nyinyi? Nyinyi TikTok.
Ne nyako.
That's what Malisafi said. Malisafi alisema kila hata Boskana amesema kila mtu hapa anatukananga, anatukanana.
Yeah, nyinyi wote mnapenda kutukanana.
So Malisafi amesema hivyo.
Kila mtu ametukanana, so why are you crucifying one person? Wewe umetukanana.
We are not mimi I'm not crucifying Mwakio. I'm just trying how we can help Mwakio. You get it?
Ai.
Alafu nani Nadia, kindly guys, we try to advise people.
Mali safi.
Ukisajua wewe ni bully, number one, kuwa na lawyer standby. Anytime unaweza kuramba.
Yeah, mi niko against violence, by the way. Matusi na violence, I'm not.
Ebu Malisafi nikuulize kitu. Nikuulize Malisafi, let me ask you something very, and I don't know how people take it.
Mali safi.
Mary Preacher amesema nini? Si ni rafiki sana wa Mwakio. Amesema nini?
Hata hajakuwa amekuwa live hata kweli. Wacha nikwambie, Mbithe, mimi nataka kuambia ukweli. At least Mbithe, wewe ni rafiki yangu, nikikuwa kwa noma unanitafutaga kando mkando. Hii TikTok hakuna marafiki. Tamu entertain ujue tu entertain hao watu.
That's the truth.
Tamu natusi mtu. Jua tu entertain hao watu, lakini ukishikwa hiyo kwa sel utakuwa baki baki peke yako, hawezi kutafuta, no one will look for you. Ukiona huyo mtu amekutafuta, hata ukipewa simu na polisi uone mtu amekupigia, wallahi that take that person as a family. Hii TikTok mimi nimeshikwa mara ngapi? Mara tano, nikaongeza na moja, mara 6. I experienced a lot.
Wakati nilisiko ya kwanza King of the Sky the late ndiye alipiga kelele mpaka akatuma pesa nitolewe. Mimi hiyo wakati zilikuwa duanzi duanzi, hata sikuwa najua law. Sasa hii lawyer yangu ako standby. Mulana lawyer yangu anaendesha Mercedes mpya. Nikipata kitu kila mwezi, wacha nikwambie how to save with lawyer. Ukipata kitu kidogo ruhusia lawyer. Ukipata pesa kidogo, mimi nikipata gift kidogo hata kama 200, hata 2000 na huwa namruhusia tu. Nikikuwa kwa noma na kujanga, hata nikimwambia umeona ile wakati nani alinipigia, nani nilipigiwa simu. Wakati nani alinistaki. Fulfula alinistaki. Lawyer yangu aliniambia ya kwanza kama wanataka apologize and apologize. Wakati polisi alinipigia simu, aliniambia don't go. Umeona? Mwambia they tell them lawyer is good, atakwambia tell them wakuandikie official summon, you will appear. But usiende police station kwa sababu umepigiwa simu. Unaona vile aliniambia? Mwambia kama umeshtakiwa, they should write for you a writing, usamoniwe, unatakikana siku fulani kwa police station fulani na ujipeleke.
Yeah.
Umeona vile kolo ile ya summon ya Kolo niliambiwa? Si summon ya Kolo ile siku ya Kolo alisema tuliandika kitabu, sijui mimi aliniwekelea tumeandika kitabu kinaambia bibi yake. Siliandikiwa barua. Mimi nilibebana lawyer wangu nikajipeleka.
Yeah, nakumbuka.
Daviski, how are you? So guys, mimi nasema kweli be there. Kutusi iko na consequences and people have to know that. Kutusi watu kwa hii app iko na consequences and you guys have to know. Remember, some mnatusi watu you entertain, kama you entertain a lot of people. But mwenjipata kwa ngori, you are alone. You are alone. I repeat again.
Alafu kitu ingine nasema ni hivi, mimi si hakuna mtu nasulubisha hapa, lakini what I can say is hiyo group ya kina Mwaheaven sio mara ya kwanza kupeleka Mwakio polisi. Kwa hivyo Mwakio saizi anafaa kuavoid kuwatusi kabisa, kwa sababu Sister Mwaheaven ako ni polisi.
Yeah.
Sister Mwaheaven ni mpolisi ndiye anamchukuanga saizi na analetangwa mpaka Nairobi, Buruburu, sijui wapi, tukiwa Facebook. Sasa yeye Mwakio anasema hivi, avoid kutusi hao watu kabisa.
Yeah, to avoid to.
Ameshajijenga vizuri kwa TikTok, ako na viewers wengi.
Yeah.
Kama wewe tu saizi unapika, unakuja unaongea vitu kama hizo za chai umeongea, hakuna mtu umetusi, umesema ukweli. Lakini wazazi, watoto, jameni, mi namhurumia sana. Sasa hata tujui mahali yuko,
Wacha nikwambie, do you know the reason mimi hata sitawahi kuleta mtoto wangu kwa hii app?
Ona mali safi.
Because kutusi eh.
usiwai he
Mali safi.
Sema Chinedu, Chinedu tuende tutafute Mwakio ama
Si unajua mi ukiniita tu siwezi kataa kwenda
Malisafi, si utafute Johnson.
eh?
kumtafuta.
Chinedu mambo,
Nasema mi ukiniambia
Malisafi, naona the best bet here ni utafute Johnson umuulize kama kuna familia ya anti namsaidia because Johnson anajuana na familia yote ya anti.
Ah.
ama muulize Meru Pretty. Unajua Meru Pretty ni rafiki mkubwa
watoto wake hata wako hii TikTok.
Johnson ni nani?
wa Mwakio.
No, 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 no.
Johnson si ni ule boyfriend yake.
Menace, no.
Oh, yule
No, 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 no,
No, Menace,
ex wake.
no, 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 no,
no. No, no.
Sasa
Menace, no.
Yule alikuwa anamtumia kwa mahindi.
mnasema no na kila mtu anajaribu kupatiana hapo opinion.
Watoto wake wako hapa.
Kila mtu
Guys,
Si mtoto wa Mwakio anakuanga TikTok ako hapa na hata akaunti
anasema no, no, no. Si
we are
yake
muonge basi.
trying to look something vile tutasaidia
inajulikana.
Yeah.
Mwakio, unaelewa?
Kila mtu anasema no, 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 no na hakuna kitu mnasema.
Ona, Azi, mtoto wa Mwakio ako hapa, hata anatusikia ako tu kwa hii live. Mtoto wa Mwakio ako hapa.
Hata Menace, Meru Pretty na Mwakio wako very close.
We nyachoka hai, nyanchoka.
Meru Pretty anajua watoto wa Mwakio, anawajua,
Nyanchoka hai.
anawajua.
Nyachoka. Nyanchoka, unmute.
Hebu up mtu anaitwa Soba. Kuna mtu
Hi.
Hai, sema.
Sisi tuko hapa na Mwakio tushalala, nyinyi mnateseka hapo bure.
we umbwa.
Oh, msalala. Ngoja kidogo nikupe block.
What is that? Hiyo ni nini? Chinedu sasa.
We Fadula, Fadula wewe, you.
Poa sana.
So guys,
Pandisha mtu anaitwa Soba mali safi. Pandisha mtu anaitwa Soba.
soba, up soba, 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 soba. Mwanadada, hebu muangalie soba. Soba, soba, soba.
Pandisha mtu anaitwa Soba.
Davis, nililala njaa. Mshughulikie ka kitu hapo ni smile. Devi, Devi rafiki yangu. Usipna uoi.
Mali safi.
Stop.
The only way of dealing with this case ni moja.
Soba, where is Soba?
As much as hata atapatiwa bond at all that.
Soba.
Simuoni kwa guest.
Moderators mwokoteni yako tu hapo chini.
Soba, send guest request.
As much as atapatiwa hata bond, Mwakio has to come down,
Kwa mali safi.
Eh,
say sorry.
Na kutumia miti tatu
Unajua ni nini? We fada, huwezi nipata naongea na wewe pia
eh.
yako, sawa?
unaongea. Ai?
Sawa, nikupe namba.
Ya, tulia nikupe namba na hawa watu wako kwa kesi wasinitishie. Kwani wewe nani? Kwani hata ukiona watumia bro
Ah ah.
Ai, please.
nakutumia saa hii, lakini ukiona wasee 800 wananitishia bado unaanza kutumia do. Mimi si zina kuna donors fine. Nimesaidia watu wengi hapa nje man.
Oh, huyu ndio Soba.
Wacha ufala
Ai, jamani.
Huyu ndio Soba.
hapa kuniambia. Tena kutumia.
Huyo.
Soba kwanza siwezi kuinvite, uko private. Send guest request.
Soba kuja. Ebu Chinedu sema vile ulikuwa unasema please.
Ako private pia.
Chinedu ongea.
Nasema you see, by the end of it all, hata kama Mwakio atapatiwa bond, Mwakio has to come down and say the word sorry. Unajua hizi vita za up and down, up and down si poa.
Yeah, apologize this story ishe.
She's really has to come down, ku calm
Guys, wacha
Yeah, she
down
niweke namba
does.
juu.
hapo mtu anitumie ka kitu. Kama mtu kama Davis rafiki yangu, mtu anaweka namba aje.
Sasa
Poa.
asante sana Malisafi. Malisafi kuwa unauliza kama kuna lawyer. There's a lawyer, but the lawyer could not do anything in Mombasa sababu kesi ni ya Syokimau. So the lawyer is meeting her tomorrow. So kama unaweza organize tomorrow, the way you guys organize mwende Syokimau, that would be excellent. At the moment, at this juncture, there's no point of asking Mwambingu or whoever the complainant is aangushe mashtaka because I think we just let the law follow mkondo wa maji.
We ni nani ya Mwakio kwanza? Kwa sababu hapa watu watafutaka attention sana.
Sina ni mtoto wake mnani?
The ones who know me, the ones who know me, they know me.
Chinedu amesema.
Mi Mwakio tumetoka naye Facebook.
Huyu ni nani?
Chinedu amesema ni mtoto wa Mwakio.
No, no, sijasema ni mtoto wa Mwakio.
I'm not mtoto wa Mwakio.
Wacha nikwambie, unaweza pata huyu hata jui chochote.
I'm Mwakio's very good friend.
Alafu ile siku
Anajua. Nani Chinedu ndiye amesema apandishwe hapa, anaitwa Soba.
hata ile siku ya do you know are you Chinedu, are you aware ile siku ya kesi ya Lady Jacqueline wale watu walikuwa wajifanya pale mapolisi wako wa mapolisi?
Malisafi, if you allow me, I guess wacha tu nishuke Malisafi.
Okay.
I mean,
Mali safi.
Hapana, Soba usishuke.
I don't have the
Yeah.
Mali
Please Soba
strength of going
safi.
usishuke
back and forth.
Yes.
please.
No, Soba usishuke.
Mali safi,
Unaweza
I don't have the strength
ungemsikiza,
namba yako
Soba
of going
ungeacha
usishuke please,
back and
aongee tu,
nisubirie
usishuke
forth, and I don't
niende.
Soba.
need to confirm mimi ni nani.
Aya, Soba tusikie, Soba sema.
wacha aongee.
Soba usishuke please.
Mimi ni beshte ya Mwakio. Mwakio is my sister.
Mali safi, subiria niongee nikutumie do niende.
Yeah, kama
Aha.
Ama nikae hapa nikitaka.
watu wa Facebook wako hapa hata wanajua. Can I speak?
Eh. Or speak.
So I've been in touch with the lawyer. Kuna vitu zingine some of us don't do and come and shout here in public. We've been in touch with the lawyer. Mwakio has a lawyer from far, from Zamani. I think Muli was saying sijui lawyer Mwakio sijui is pregnant and she can't handle. She is very much capable at the moment. She couldn't do anything because she's in Nairobi.
But wacha nikwambie Soba, wacha nikwambie kitu moja.
Kesi ni ya Syokimau.
Polisi ya Kenya, the only thing they can hear is camera na kelele. Wacha ndio nakwambia tu kweli.
Wacha amalize atuambie what happened kwa sababu anajua.
Mimi I know sababu on these cases. Ni kumwanika na kamera na kelele.
No, no, Melissa.
Those are things hiyo ndio kitu watasikia.
Hakuna mtu ameenda na kamera, hakuna mtu ameenda na kelele mali safi.
Eh.
Mali safi, namba ndio iko hapa juu.
The thing is,
Eh, hiyo. Jina ni Victor Weri.
Sawa.
Soba, hebu tuelezee.
things are being done lawfully. Things are being done lawfully.
Guys, alafu tunyamaze.
The lawyer has been in touch.
Tunyamaze Suba aelezee.
The family has been in touch.
Aha.
The family has been in touch. Hakuna mtu kwamba amekuwa peke yake. She's been in touch with the family. Everyone knows, watoto wake wanajua. So this is a simple case. Watu hushtakiana. That's why kuna courts na nini. I think the only step now we need to focus on ni kumchangia cash bail when the cash bail is announced. Cash bail haijakuwa announced, so we are waiting for tomorrow. Ama sijui ni Monday, 'cause tomorrow is Sunday, sio?
Ni Monday. Ni
Ni Monday.
Sasa hebu nikuulize Suba.
Monday.
Naam.
Umetuweka kwa giza, alafu Samia Kazi unataka tuchange.
Sijaweka kwa giza, mi sijapawa go ahead na Mwakio.
Amesema ikikuwa announced.
I go through the go ahead ya Mwakio. There was nothing in Mombasa that was supposed to be done. Watu TikTokers wa Mombasa wameenda wamemuona.
But mimi naye nasema ukweli Suba.
Naam.
Mungekuwa rafiki ya
Na saa hizi Soba ako wapi? Kama Malisafi anataka kwenda kumwona anaenda wapi?
Soba, Soba. Soba, mimi siko mara mingi. Mungekuwa marafiki ya Wakio kweli, Mwakio angetoka na police cash bill. Tuseme tu kweli.
Mali safi ni kama ambaye hutaki kuelewa kitu. Cash bail haingetoka Bamburi. Cash bail ni ya Syokimau na ilifanywa kwamba it was on a Friday evening.
OCS ametoka, so there was no communication.
Mm.
Hata tufanye nini, there was no way of communicating. Na mnajua Kenya vile iko hapa, ni pesa zimemwagwa, and let's just follow the law.
Yeah.
Tudanganyane kwamba we are following the law, kwamba wao wamefollow the law. That's why they picked her up at 7 o'clock from her house to take her to Bamburi to be held mpaka Monday. This is just a point of kutesana.
Na alifungua mlango aje haraka bila kue.
Walitusiana. Mlango lazima ufungue. Yeah, she's a law abiding citizen. Hata wangemuita angeenda.
Unafungua kufungua live.
Wale ambao wanaandika Soba yuko Kenya, yes, mi siko Kenya, niko hapa hapa dunia moja na sisi.
Kwani Mwakio anabuli watu najui hizi mambo?
Sasa angefanya
Unafungua mlango kufungua live. Watu wana people are watching.
Soba, wacha
Eveke mwana mali
Walinikujia hapa.
nikuulize, Malisafi akitaka kwenda kumwona kesho, Malisafi
safi, mali safi, kwa unataka sasa toroke aende
Jina ni gani?
anaweza akaenda kumwona kesho?
Syokimau.
Polisi alikukujia.
Mali safi, jina ni gani? Jina ni gani?
Victor Were.
Huyu client wako malizana na yeye,
Victor Were.
Ati
wacha nishuke.
Hapana,
ashuka
Asante mali
Ngoja soba.
enda
usishuke.
safi, so it's
enda shuka unaje mdomo
Victor Fadula go relax. Victor Were. Umejua nikupe spelling?
Soba, usishuke please.
sawa mbize.
Please.
Fadula.
kidogo bro.
Victor Were. So soba. Mimi I think I will. So umesema there's no need to tafute mwa events, ndio?
There's no point, sababu iko kwa serikali.
Aya. So Monday watu okay.
Soba, can Malisafi go see Mwakio tomorrow?
Yes, definitely.
Me I can go.
Ako Syokimau, the lawyer will be there with her.
Si mtu yote anaweza enda kuona, si mtu yote anaweza enda jela kuona mtu.
Yeah, mimi naweza enda kumuona, can go.
Anyone can see
Yeah,
So Malisafi, why can't you go tomorrow?
her. She's a
I will go. Mna mtasikia niko huko. Mimi huko ni
jina ni
Malisafi,
kama BNB.
gani? Victor Were.
Wacha nikwambie mimi police station kama ni BNB yangu, hamjuangi?
Mali safi.
Huko ni BNB. Lakini naendaga na adabu, mimi niko na heshima sana by the way. Naenda tu hata kuna kamera eh.
endeni na Chinedu.
Mali safi, can I drop now?
si uende na Chinedu.
Nitaenda.
Nerusi ako na mimba, sasa ameachwa na mimba.
Umbwa hii. Ni mimba gani?
Ulitoa?
Mimba gani wewe? Wacha kia Mungu, this guy. Huyu rafiki yangu jameni.
Anyway guys, let us see. Mimi hata nitaenda vile nitaangalia nani na is, nini, mimi sina mambo. Naenda kumuona rafiki yangu Mwakio, tulikuwa tunacheza naye na hapa tukidarasani.
Okay, niambie meso ikikuja. Niambie Marisa, niambie meso ikikama.
Eh, hakuna message imeingia.
Niambie. Okay, niambie kikama sahi.
Ah. Victor Were, imekuja hadi Victor Were.
Ya, nimetuma kila kitu kwa sawa. Tule. Give me.
Soba, so when you get the details before anyone else, can you let Chinedu know kama vitu kama bond ama vitu kama hizo? So you will know from the lawyer too. Tunaongea na lawyer.
Ah, wacha nikwambie, mkianza kudiscuss mambo ya bond hapa matapewa bond mingi. Relaxini. I know this thing vile inaendelea.
Na Wida,
Kesho tu mali I think kabla sijashuka, it's 2300 hours hapa kwetu.
Umejua mimi
Before nishuke, I think kesho tu nenda kwa whatever utasikia huko. If there's anything, maybe I'll send you a message. Si jina ni Victor Were, nimesikia jina ni Victor Were, so communicate.
hiyo ndio jina yangu.
Sawa, asanteni sana, mbarikiwe. God bless you all.
Yeah.
thank you Soba.
So guys, mimi I may go tomorrow or Monday. So nitaenda nisikize, mi nitaenda kama TikToker mwenzangu nisikize, this is public interest case. Na thank you so much Fadula, ubarikiwe sana.
Okay. Okay, kidogo kidogo bro.
Ah, ah.
Kuna demo anaitwa Madhira anasema Fadula ni Fadula na show off. Adinywa tako akaenda huko.
Ah, huyu ni rafiki yangu, I saw off guys.
No, amesemaje Fadula ni show bro, I always help man. Since I came in TikTok since my first beginning, I've been supportive. I don't give a fuck bro.
So guys, I think guys, Fadula, Fadula asante, asante sana Fadula kidogo tu.
Wewe Madhira, wewe nimeklock
So guys, mi naambia watu kweli. I want to advise people kwa hii app. Mi nimeshikwa karibu 6 times mpaka nimekuwa na experience. Remember the time unatusi watu, you entertain people.
yako ya Fadula.
You entertain people. And the time unashikwa, you remember you will be alone. So mind your tone and whatever ukisapatikana kwa ngori tunaelewa mdomo inateleza.
Nashuka kwenda matako, isishuki niko hapa.
Tafadhali. Ah. Jameni, sasa umenitumia 5000 4000, sitatulia jameni. Sitaongea.
Ongea basi natulia.
Umenitumia 4000, sitaongea swali.
Akimalisafi.
Pole bro, lakini sasa I have to talk. Rafiki yako ako cell. Rafiki yako ako cell, sasa tutaongea.
Lakini Malisafi, wacha nikuulize swali by the way.
Eh.
Anti akitukana Mwaheaven, Mwaheaven hakutusi anti. Anti aliamka tu akatusi Mwaheaven out of nowhere.
Ah ah. Menes, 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 let us not go there right now, please. Let us not go there.
No, nikuuliza tu because sasa kupeleka mtu polisi na walitukanana wote wawili doesn't make sense.
Menace. It's not Mwaheaven who took Mwakio to jail. Aliripotiwa na bwanake na mtoto wa Mwaheaven.
Oh, okay.
Yeah, Mwaheaven amesha clear, it's not me. Unajua Angola anajua vitu nyingi za Kenya na sister Mwaheaven
Oh,
Eh, guys, wacha niwaambie.
ako katika ni karau.
Wacha niwaambie Ngilo ni karembo, wa?
okay.
Guys, sio filter. Ngilo ni karembo in real life. Ngilo alitoka kuja kunipromote, alikuja salon yangu kusongwa.
Nilimwona, she's beautiful, eh?
Walai, Ngilo is beautiful kwa ground. That lady na amebeba. Eh, Ngilo is beautiful by the way.
Gilo Samir.
Eh.
Walai, alafu kitu nilipata nao Ngilo, kumbe akwangi mlevi, anaongeaga hivyo.
Oh.
Yeah, by the way, Ngilo is beautiful by the way. Alikuja kunisupport kwa salon akasongwa. Alipromote by the way mpaka kwa kalipa. Thank you so much, Ngilo. I really appreciate, guys. I really appreciate Ngilo come to my salon kunipromote. Your support ni muhimu kwangu and mwambie baby nimesema asante for the support. Guys, tumeni mabibi zetu wakuja wasongwe kwangu. So anyway,
Malisafi, kuna mama anataka kutuma akuja kusongwa, lakini usianze kumchagulia umwambie hivi ni hivi hivi, hapana. Nataka kuja achague,
Aya, sawa. Ah, ah, mimi sichagulii watu.
nitamtuma akuja achague.
Umejua, wacha nikwambie be there, if you don't know mimi sinaga tamaa. Kuna hii wimbo inasema, kuna hii wimbo inasema nimejifunza kuridhishwa na ninachopata, anayetoa akiamua ataniongeza.
Wacha nimtume akuja achague,
Nimejifunza kuridhishwa na ninachopata, anayetoa akiamua atani.
nitamtuma.
Mimi sinaga tamaa. Even my workers namwambiaga don't overcharge client, ako hata ukiona ametoka majuu, the price is normal. That the reason saluni.